Na kwa ufupi tu, kutokana na uongozi mpya kuna vitu vingi sana vimebadilika. Napenda kusema kwamba kwa kweli tumerudi kwa nguvu nyingine mpya, au mimi binafsi na kamati yangu tumerudi kwa nguvu nyingine mpya, kwamba mabadiliko ni makubwa. Kwa kweli Mount Meru Marathon ya mwaka huu tunategemea kuwa na vitu vya tofauti sana. Nikisema kuanzia marathon yenyewe kwa ujumla, tumetarget washiriki 2000 jumla kwa kilomita 21, kilomita 10 na pia kwa watoto. Watoto tumeweka exceptional, tunategemea watoto 100 ambao watoto pia tutawaconsider kwenye zawadi. Na pia kwenye swala la baiskeli nao ni exceptional, wao 2000, tunategemea wasizidi watu 100. Lakini licha ya hiyo, Mount Meru Marathon imeangalia kwa umbali zaidi, kwa sababu tuna nia na madhumuni ni kwamba tunavyoenda tutengeneze kitu kama Olympic, isiwe tu ni marathon ni kukimbia tu, no. La kwa hiyo this time tumealika watu wa baiskeli, kutakuwa kuna baiskeli nao watashindana na watapata zawadi. Na kwenye kuboresha huko huko, Mount Meru Marathon mwaka huu itatoa zawadi zaidi ya aina moja. Tutatoa pesa taslim, tutatoa medali, tutatoa t-shirts. Na kingine kizuri zaidi, kwa sababu Mount Meru Marathon mwaka huu imejipanga hasa kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani. Tumepata fundisho kwamba ina maana wasipokuja wageni nchi yetu utalii unakufa. Kwa hiyo tutaboresha kufanya utalii wa ndani, hivyo mshindi wa kwanza wa kiume, mshindi wa kwanza wa kike wataenda safari ya mbuga za wanyama. Na sio hivyo tu, tukitoka hapo Mount Meru Marathon inalenga kusupport swala la elimu bure mwaka huu. Hivyo project hii baada ya Mount Meru Marathon pesa itakayopatikana, tumeandaa project inaitwa Porridge Project au Uji Project, ambayo tutahakikisha shule za kata kutokana na kiwango kitakachokuwa kimekusanywa, tutahakikisha kila shule ya kata angalau watoto wa shule saa 4 wanapata kikombe kimoja cha uji wa lishe wenye maziwa. Kwa hiyo kusema haya, Mount Meru Marathon ina mabadiliko kwa licha ya kuangalia wanariadha, tunataka kukita kukuza jamii yetu, kuiangalia society kwa ujumla, kuisaidia katika hali yoyote.